Asante mwanamichezo kwa kuendelea kutufuatilia sisi Simba Pro. Naitwa Innocent Moshi Ball Boy, nipo na Heavyweight Dullah. Siku ya leo tunaenda kuyaangazia mambo matatu ya Simba kurekebisha kabla ya kuwakabili Al-Ahli Tripoli. Lakini awali ya yote, kabla hatujaenda kuanza, Dullah ataenda kutugusia kuhusu ishu nzima ya kujiunga na group la WhatsApp.
Yeah.
Dullah, habari?
Kwema ndugu yangu, shwari kabisa.
Kwema kabisa. Tugusie kwanza issue ya group kabla sijakuuliza ninachotaka kukuuliza.
Of course utaratibu wa jinsi ya kuweza kuungwa kwenye group. Utaratibu ni ule ule. Unatakiwa utume message, usipige simu, utume message kwa namba 0626629644. Usipige simu. Yaani unajua nasisitiza kwa sababu kuna watu sio waelewa. Yaani unasema usipige simu alafu baada ya muda unakuta anapiga simu.
Yeah.
Tuma message, naomba kuungwa kwenye grupu kwa namba 0626629644. Ukisha kuwa umetuma hii namba, relax. Message yako ikionekana utapewa taratibu ya jinsi gani ambavyo utaweza kuungwa kwenye grupu la mashabiki wa Simba la Simba Pro.
Leo tunaenda kuangazia mambo matatu ambayo Simba inatakiwa wajirekebishe kabla ya kuwavaa Al-Ahli Tripoli ili tupate kuliona lile kombe sasa la shirikisho Tanzania linakuja.
Yeah. Yeah, kweli kabisa. Yeah. Of course, nafikiri watu Simba wameiona.
Yeah.
Yeah, Simba wameiona na tunaenda kucheza mchezo muhimu na mgumu dhidi ya Al-Ahli Tripoli wa Libya hawa. Nafikiri washawahi kuja hapa Benjamin Mkapa mwaka 2021 kucheza na Biashara United na walipigwa kwa mabao 2-0 na Biashara, of course mwaka 2021.
Yeah. Na biashara.
Sasa ni timu ambayo huwezi ukaikompea na 2021. Kwa safari hii wana timu nzuri, miongoni mwa timu nzuri ambayo imeunda wachezaji kadhaa wazuri wazuri ambao, na kuna mchezaji pale ni mchezaji ambaye kwa mfano kama Ayub Ayed ambaye yeye amesajiliwa kwa takriban bilioni 1.2, ndio mchezaji ghali zaidi kwenye kikosi, anapatikana kwenye eneo la kiungo.
E bwana.
Kwa hiyo kiuhalisia siwezi nikasema ni timu fulani ambayo inatisha sana, no, lakini ni timu ambayo kama ukiidharau unaweza ukakutana na surprise ya kuweza kuwa eliminated kwenye michuano ya.
Michuano watu wakashangaa.
Kwa hiyo kuna vitu vya msingi ambavyo ni vitatu umevisema ni outline vya kurekebisha au vya kuvitazama kwa undani kama madhaifu na kuyatatua kabla ya kuwakabili Al-Ahli Tripoli.
Tripoli. Yeah.
Of course jambo la kwanza ni jinsi ambavyo nitaelezea jinsi ambavyo Simba Sports Club chini ya Fadlu inavyoshambulia, jinsi gani ambavyo jinsi ambavyo inashambulia inaweza ikawa udhaifu kwa upande wetu sisi kuweza kushambuliwa na kufungwa. Si umenielewa?
Na kupata
Of course ukijaribu kuangalia Simba chini ya Fadlu imekuwa ikishambulia zaidi na takriban wachezaji watano, manake wale wachezaji ambao wakati tunashambulia pale tunailazimisha timu pinzani kuweza kukaa eneo lake. Kwa hiyo tunashambulia kwa namba kubwa, takriban wachezaji watano. Nitaelezea kivipi Simba inashambulia, then kupitia huko kushambulia kivipi Simba inaweza ikawa na disadvantage ya kuweza kushambuliwa yenyewe pia kwenye transition.
kushambuliwa
Of course Simba chini ya Fadlu imekuwa ikishambulia zaidi na wachezaji takriban watano. Kwanza inacheza kwanza kwenye half ya mpinzani, manake pasi 1060 ni ushahidi wa hichi kitu ambacho nimekuwa nikikielezea hapa, umenielewa.
ukikizungumzia, yeah.
Kwa hiyo inakuwa ina dominate zaidi na kuilazimisha timu pinzani kukaa nyuma, huku mstari wa kwanza wa ushambuliaji ukiundwa zaidi na wachezaji watano. Of course hupelekea kulazimisha timu pinzani kutumia namba kubwa zaidi kulinda takriban wachezaji sita ili kuwa na faida ya kinamba kiulinzi. Mpira ukiwa pembeni kwa fullback, basi Simba hufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi ambapo Ahoua huingia ndani kucheza karibu na Steven Mukwala, kisha Mutale na Balua kufanya movement kwenye half space ili kukava nafasi zilizojitenga baina ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Umeona eh? Kama mpira utakuwa eneo la kiungo, Fadlu hupendelea kiungo mshambuliaji mmoja aungane na mshambuliaji wa kati kufanya movement nyuma ya walinzi wawili wa kati, huku Debora akisogea juu zaidi kuongeza namba ya viungo watakaowalisha hawa washambuliaji hapa, kutengeneza namba ile ile ya washambuliaji watano, au sio? Wakati huo Shomari Kapombe sasa yupo pembeni akikumbatia ile touchline. Lakini pia hata Mzamiru huhusika kwenye kushambulia zaidi na hupelekea namba kubwa sana ya wachezaji wa Simba kubaki juu, na hivyo ni rahisi kama timu pinzani itachagua kukaa nyuma na kuzuia ile hatari ya Simba na kuacha mchezaji mmoja au wawili mbele sasa na kujaribu kusubiri mipira kutokea sasa kwenye eneo la kiungo Kuja kwenye eneo la ushambuliaji na kuweza kuituma ile mipira nyuma ya safu ya ulinzi saa ya Simba. Si umenielewa? Of course katika mchezo ambao tumeonja kama ile test ya mchezo wa kimataifa ni dhidi ya Al Hilal, umeona?
Wa kimataifa Al Hilal.
Ambapo ukijaribu kuangalia lile bao ambalo Al Hilal walifunga, umenielewa? Nitaliweka hapo ili watu waweze kuona jinsi ambavyo Aymet Deng ameweza kuintercept mpira kwenye boksi lake, yani boksi lao wakati Simba wanashambulia, umenielewa? Sasa alivyo intercept ule mpira ananyanyua hivi macho, anaona kuna viungo wote wa Simba wapo juu, Mzamiru pamoja na Okejepha wapo juu. Kwa hiyo anaona hapa cha kufanya mimi na dribble mpira, nasogea nao, najaribu kuukokota, kujaribu kuingia mpaka kwenye eneo la kiungo. Of course anaukokota, safu ya kiungo inamsindikiza tu chini ya Mzamiru pamoja na Okejepha. Baadaye anaona kuna space kubwa baina ya safu ya ulinzi ya Simba Sports Club na pembeni kule Serge Koku ameweza kufungua, of course. Anapiga tu pasi kama unavyoweza kuona hapo, yuko 1v1 na Kelvin Kijili, anafanikiwa kumtoka na kuweza kuscore. Kwa hiyo ina maana hapa ndani ya muda mfupi sana, umeelewa? Ndani ya muda mfupi sana tumetoka kushambulia sisi, alafu tumekuja kuconcede goli baada ya impact ya kuja kushambulia kwa kiwango kikubwa na kujikuta sasa tunarudi kwenye our Al-Ahli Tripoli. Of course Al-Ahli Tripoli ni timu ambayo ina safu nzuri ya kiungo. Nimetoka kusema mchezaji mwenye gharama kubwa zaidi kwenye kikosi cha Al-Ahli Tripoli anatoka kwenye eneo la kiungo, Ayub Ayed ambaye yeye amesajiliwa kwa takriban dola 400,000, zaidi ya 1.2 bilioni za Kitanzania. Lakini kuna mtu of course kuna mtu kama Murad Al-Hafzi ambaye yeye katoka katika kikosi cha Al-Sahil ya Saudi Arabia, lakini vile vile kuna Amar Taifu ambaye yeye walimsajili kutoka Al-Merrikh ya nchini Sudan, Msudani huyu. Hawa ni viungo washambuliaji wazuri. Of course huyu Ayub Ayed yeye msimu uliopita alikuwa ndo top assistant provider, yani ametoa assist nyingi zaidi kwenye kikosi cha Al-Ahli Tripoli, assist 4. Of course ni assist 3 tu nyuma ya kinara wa ligi nzima ambaye ni Abdullah Abdul Karim ambaye anacheza katika kikosi cha Al Nassr Benghazi. Kwa hiyo inakupa picha kwamba hawa kwenye eneo la kiungo kama tusipokuwa makini wakati tuna attack tukaacha viungo wao kupata space kubwa na ku create nyuma ya safu ya ulinzi yetu sisi, tunaweza tukawa tunaadhibiwa kirahisi. Umenielewa?
Yeah.
Hiyo ni engo ya kwanza. Lakini engo ya pili tutatizama jinsi ambavyo structure yetu ya ushambuliaji ya uzuiaji. Tutatizama jinsi ambavyo structure yetu ya uzuiaji inavyoweza kuwa na udhaifu unaweza kupelekea sisi kuweza kuconcede mabao, au sio? Nitakupa mfano. Unajua katika Simba imeruhusu bao ikiwa ipo kwenye structure yake ya 4-3-2-1 dhidi ya Yanga, lakini vile vile imeweza kupelekea katika mchezo dhidi ya Al-Ahli Al Hilal, imepelekea Simba imepelekea Aishi Manula kufanya saves mbili kubwa. Hizi saves zimefanywa Simba ikiwa imejitengeneza kwenye structure yake, yani maana yake ipo kwenye wakati wa kuzuia, sio kwamba labda tumeconcede kwa kushambuliwa kwa kushtukiza. Tulikuwa tupo kwenye kuzuia kwenye structure hii hii ya 4-3-2-1. Kwa hiyo ina maana hii structure kuna vitu vya kurekebisha, umenielewa?
Yeah.
Kwa kuwa structure hii inaacha maeneo mengi ya kiungo wazi, inahitaji wachezaji wa eneo la kiungo wawe na uwezo mzuri sana wa kukaba. Sasa kwa upande wa Simba, of course eneo la kiungo viungo wake pamoja na winga ambaye anasogea zaidi kuunda eneo la kiungo mara nyingi anakuwaga ni Edwin Balua. Ukijaribu kuangalia hawa wote sio wakabaji wazuri na wanashindwa kuziba zile nafasi kubwa zinazoachwa baina ya mistari. Hivyo kuna haja ya Simba kubadili na kuchagua kuzuia katika umbo la 4-4-2 kwa sababu husaidia kukava maeneo mengi sana ya uwanja. Lakini pia inaweza kusaidia kutengeneza ile man to man, kutengeneza man to man midfield wakati wa kuzuia. Mfano katika mfano huu hapa dhidi ya Yanga utaona Simba ingezuia katika umbo la 4-4-2, maana yake tafsiri yake ni kwamba midfield box ya Yanga ingeweza kuwa covered man to man na Simba, na bado Simba ingekuwa na faida kuwa na wachezaji wengi kwenye mstari wao wa mwisho wa ulinzi dhidi ya mshambuliaji mmoja wa Yanga. Umenipata hapo ball boy? Kwa hiyo vinginevyo umbo hili ili uweze kudefend, maana yake ni kwamba eneo ambalo kuna mpira basi kujae wachezaji wengi.
Wasi.
Umenielewa? Sasa inapelekea sasa wakati unajaza wachezaji wengi eneo lile ambalo ndo kuna mpira, unaacha eneo la upande mwingine wazi kwa timu pinzani kuweza kupiga labda mpira mrefu na kuswitch ile mpira na kujaribu ku attack kwenye space.
Wazi na kwa wazi.
Umenielewa? Ndio maana hata ukijaribu kuangalia dhidi ya Al Hilal ulipigwa mpira mrefu, umenielewa? Ukaenda kwenye safu ya ushambuliaji, baadaye ukamkuta yule Pape Ndiaye akaweza kustrike.
Kwa hiyo ina maana kuna udhaifu. Kwa hiyo cha kufanya ukizuia kwenye 4-4-2 maana yake unatengeneza uwiano mzuri katika kuzuia, kwa sababu kunakuwa kuna namba kubwa eneo la katikati, lakini kwenye eneo la pembeni vile vile kunakuwa kuna wachezaji wawili ambao wana cover space. Umenielewa? Kwa hiyo hapo pia tunatakiwa tuparekebishe. Eneo la mwisho ni jinsi ambavyo Simba inafanya build up.
Build up yake.
Ehe, unajua build up maana yake ni kucheza kuanzia nyuma, ile structure, timu lazima iwe na structure. Of course chini ya Fadlu build up unakuwa inafanywa hivi, kunakuwa kuna mabeki wawili wakati, kisha fullbacks wanasogea juu kidogo kuungana kwenye eneo moja na safu ya kiungo. Umenielewa? Sasa hii inakuwa ni nzuri sawa, alafu mbele yake kunakuwa kuna wachezaji wanne, si ndio? Alafu katikati kunakuwa kuna mafullbacks wawili pamoja na viungo wawili. Sasa hii inakuwa ni nzuri, lakini inatakiwa kufanywa marekebisho kidogo, kwa sababu unaweza ukajikuta timu pinzani inaweza ikatengeneza mtego wa wewe kuzuia usiweze kucheza mpira. Nitakupa of course ukijaribu kufuatilia, kwa mfano ili build up iweze kufanya kazi vizuri, maana yake ni kwamba hawa mabeki wawili wa kati sasa wanabidi wasogee, watanue, wasogee mpaka kwenye maeneo ya half space. Ushanielewa? Ili sasa unaposogea kwenye half space maana yake si wanakuwa wanatengeneza ile upana wa kujaribu kuzuia ile timu ikifanya press isiweze kuwa na madhara makubwa sana. Kwa hiyo inabidi pia wale viungo sasa wasogee kwenye maeneo ya pembeni ya half space ili kutengeneza namba kubwa maeneo ya pembeni yale, ili kujaribu kuexploit na kutengeneza zile passing options, si ndio? Sasa unapokuwa viungo wanaposogea unaweza ukatengenezewa mtego. Kivipi? Yule winga wa timu pinzani anaweza akasogea juu kumpress fullback wako, alafu wakati huo huo kiungo wa timu pinzani anaweza akasogea juu pia kukaa karibu na yule winga wake na kumtengenezea scenario beki wako kutengenezewa mazingira kama ya 2v1. Umeelewa? Wakati huo huo huyo kiungo anaweza akawa amemshada, wanaita shadow mark, yani manake amemkinga kwa mgongo yule mchezaji mwingine wa eneo la kiungo wa timu yako wewe asipokee mpira. Ushanielewa?
Yeah.
Sasa hapa manake amesha exploit sehemu mbili. Umeelewa? Alafu wachezaji wengine wote wakawa wamekuwa covered na wachezaji wa timu pinzani. Kwa hiyo ina maana yule beki anashindwa kuwa na option ya kupiga pasi sehemu yoyote, na hivyo kulazimika kupiga pasi ya nyuma. Umenielewa? Kwa hiyo ina maana ili tuweze kutatua hili tatizo, Simba inabidi itumie structure au build up structure ya 3-2-5. Umeelewa? Yani 3-5 3-2-5, ili kwenye phase ya build up kuwe kuna wachezaji takriban watano ambao wangeweza kirahisi tu kutatua mitego yote ambao watakutana nayo dhidi ya timu ambayo imechagua kufanya pressing.
Spacing, yeah.
Umeelewa? Kwa sababu tunaenda kukutana na timu ambayo ina safu pia nzuri ya kushambulia. Of course watu wanamtaja sana Mabululu ambaye ni ingizo jipya. Lakini kuna mtu kama Ahmed Krawa ambaye yeye ndio top scorer wa msimu uliopita wa ligi nzima akifunga jumla ya mabao 12. Kwa hiyo hatuwezi tukachukulia poa. Umeelewa? Kuna wachezaji wazuri wanacheza katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo tunabidi tuwe wazuri kwenye kufanya build up, tusije tukaruhusu kupokea mipira, kwa sababu ukijaribu kuangalia hii build up structure katika mchezo dhidi ya Al-Ahly tuliconcede shot ya mapema sana ambayo ilikuwa saved na Aishi Manula, umeelewa? Kwa sababu ya mistake ya hii build up. Shamu alikosea kuwa na maamuzi mazuri akapokuwa mpira ikapelekea ku turnover ambayo ilienda kusababisha vitu vya ziada ambavyo vipo ndani ya game husika. Alafu then kuna mashabiki ambao tunaona vitu vingine. Unajua mtu mwingine kabisa, kwa sababu kuna mtu mwingine vitu hivi hawezi kujua kabisa.
Kwa jicho la kitaalamu.
Unaweza kumuuliza Simba ina mapungufu, hajui.
Hajui Simba inashinda.
Unajua kuna pale kuna Debora, si kuna nani, si kuna basi. No, lakini kuisaidia Simba manake unabidi uangalie wapi kuna ubora, tuzidishe ule ubora.
Na wapi?
Wapi kuna upungufu, tufanye kusolve ule upungufu.
Coverage ya hilo eneo, yeah.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema kwamba Simba kwa sababu tunaihitaji kuondoka na clean sheet, jambo la kwanza ni kuhakikisha haturuhusu bao dhidi ya Al-Ahli Tripoli. Hilo ndio jambo la kwanza, haturuhusu bao.
Haturuhusu bao.
Kisha jambo la pili ni kuhakikisha kwamba kama kuna possibility ya sisi kupata goli la ugenini tupate, lakini tusiruhusu bao hata kama ikitoka bila bila. Of course ukija Benjamin Mkapa inajulikana, umeelewa, inajulikana uwanja utakuwa full house na vitu kama hivyo na nini, pressure ya dhidi ya wale wa Libya hawezi kufanya chochote.
Machinjioni.
Lakini away, unajua mechi za kimataifa huwa mara nyingi zinaamuliwa kwenye viwanja vya nyumbani, mtu anapokuwa yupo kwake. Mechi nyingi angalau hata Al-Ahly wana dominate sana Afrika, lakini mara nyingi sana wakiwa kwao ndo wanakuwa timu bora zaidi ya wanapokuwa ugenini. Kwa hiyo hapa tunahitaji Kufanyia kazi mapungufu yetu yote ambayo nimeyaelezea hapa, ili tuhakikishe walau tunapata alama dhidi ya Al-Ahli Tripoli.
Tripoli.
Sio alama, maanake niseme ushindi au sare, yaani tusiruhusu bao.
Ushindi. Tusiruhusu bao.
Hilo ni jambo la msingi sana. Tukipata hata ushindi itakuwa ni added advantage.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Ulikuwa nami Innocent Moshi pamoja na Dullah, Heavyweight Dullah.
Yeah.
Kwa lugha ya Kimombo tungesema thank you so much, lakini kwa Kiswahili tunasema asante sana. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Sisi ni Simba Pro.